Sasa tunaenda kujifunza juu ya matendo makuu na ishara za miujiza ambazo Mungu anazifanya kupitia neno lake. Na leo Mungu anaenda kuperform matendo makuu ya miujiza na ishara. Haleluya. Ni jambo la rahisi sana. Ni jambo jepesi sana Mungu kutendea jambo kubwa. Mungu kufanyia mambo makubwa ni rahisi sana. Amen. Kama nilivyosema, ulijiandaaje toka asubuhi na ulijiandaaje kwa ajili ya ibada ya leo? Katika Biblia, kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 hadi 23. Waweza soma mwenyewe, baadaye tutaruka ruka hapo. Kutoka 33 mstari wa 12 hadi mstari wa 23. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati utakapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautauona au hautaonekana. Hayo ni matendo makuu ya Mungu, ni ishara na miujiza za Mungu. Mungu anasema mwanadamu hawezi kuniona uso wangu. Na akamwambia ishara moja, Simama juu ya mwamba. Mungu atengeneze ufa, amfunike na kisha amfunike kwa mkono wake. Alafu utukufu wa Mungu upite mbele za Musa. Hebu jiulize, huyu Mungu anafananaje? Matendo yake ni ya kushangaza. Anapita katika utukufu wake, sio yeye anapita, lakini mkono wake utamfunika Musa ili asione kiwiliwili au uso wa Mungu. Na kisha ataondoa mkono wake, ataona nyuma yake. Huyu Mungu anafananaje? Uliwahi kujiuliza? Huyu Mungu ambaye anashangaza na jina lake linaloshangaza litatenda matendo makuu kwenye maisha yako. Haijalishi matatizo unayoyapitia, magumu unayoyapitia. Mungu ambaye alionyesha ishara kwa Musa bado ni yeye yule jana, leo na hata milele. Atakuonyesha na wewe ishara. Atakutendea matendo makuu ya kushangaza. Wangapi wako tayari kuona ishara za Mungu? Sikiliza, Mungu anatisha. Utukufu wake utakaposhuka kwa ajili ya kuponya, kuganga majeraha, vidonda ulivyo navyo, kukutoa kwenye mateso uliyopo, kuna vitu vitatokea na lazima ukubali. Akufiche kwanza, alafu ndio uone nyuma yake. Utamuona uso wake, lakini utaona matendo makuu na ishara na miujiza zitaambatana katika kulitaja na kulitangaza jina lake. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kinaelezea jinsi ambavyo kulikuwepo na ishara nyakati zile za kanisa la kwanza. Tunaona mkutano mkubwa, walikaa pamoja kwa nia moja ili Mungu aweze kutenda matendo makuu katikati ya kusanyiko au katikati ya makusanyiko au katikati ya kusanyiko au makutano. Jambo ambalo Mungu anakwenda kulifanya, anaangalia nia moja. Wote mmekuja kwa ajili ya huyu Mungu? Wote tumekuja kwa ajili ya huyu Mungu au tumekuja kwa sababu tuna matatizo? Kama umekuja kwa sababu ya huyu Mungu na wote tuna nia moja, Mungu ataonyesha ishara na miujiza. Lakini kama kuna mtu ana kitu moyoni, hajaja kwa ajili ya huyu Mungu, anatarajia kuona ishara, haoni ishara. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, walikaa pamoja, mkutano wote wa wanafunzi wa kina Petro. Walipokaa pamoja, ishara na matendo makuu ya Mungu yakaanza kudhihirisha. Kwa nini leo ndani ya makanisa hakuna ishara na miujiza? Hakuna matendo makuu? Kwa sababu watu wana vitu vyao mioyoni. Wanakuja kanisani, wana ajenda zao. Usije kwenye kusanyiko ukiwa na ajenda yako. Ukija na ajenda yako, hutamuona Mungu wala hutaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Hutaona nguvu za Mungu zikikuatamia na Mungu akikutendea mambo ya makuu kwenye maisha yako. Haleluya, sikiliza. Wakawa na nia moja. Mkutano wote walikuwa na nia. Wewe una nia moja na mimi. Maneno yaliyosemwa na Filipo watu wakayasikia, na walipoyasikia waliyaamini, wakaanza kuziona ishara alizokuwa akizifanya Mungu kupitia Filipo. Wewe uko tayari kuyasikia maneno ya Mungu? Wewe uko tayari kuwa na nia moja kwa ajili ya huyu Mungu ambaye ametukusanya pamoja, ili tutakaposikia maneno ya Mungu ndipo muanze kuziona ishara na miujiza za Mungu?
Lakini kama unakuja kwa nia nyingine, sio rahisi, utatoka hivyo hivyo. Lakini kama uko tayari, maandalio ya moyo ni ya kwako, jawabu la ulimi litatoka kwake, na Mungu yuko tayari kukujibu kama umejinyenyekeza na uko tayari kutii kila ambacho ataagiza, ili ishara na miujiza. Angalia masharti ambayo alimpa Musa. Anasema, utukufu wangu ukishapita mbele yako, nitapasua mwamba, utageuka kuwa ufa, nikuzike humo. Musa ina maana alizikwa katikati ya mwamba, halafu akafunikwa kwa mkono wa Mungu, na kisha baada ya utukufu wa Mungu kupita, ndipo akaona utukufu wa Mungu kwa mlango wa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Filipo alianza kuhubiri, pepo wachafu wakaanza kuwatoka watu waliopagawa na mapepo. Na leo kuna watu wengi wana mapepo, na wengine wanaweza wakatuongoza wakawa ni viongozi, lakini wana mapepo. Leo utukufu wa Mungu utakapopita hapa, utakaposhuka hapa, utakaposhuka hapa, matendo makuu ya Mungu yataanza kuonekana. Haleluya. Tunaona wakati wa Filipo mapepo yakaanza kulia kwa sauti kuu, watu wengi waliopooza miguu yao, mikono yao, viwete wakaanza kutembea. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Leo iwe furaha kwako, leo iwe furaha katika mji wako, maana Mungu amekuondoa kwenye shimo la uharibifu. Mungu amekutoa kwenye mateso. Mungu amekutoa kwenye msiba. Baadaye Mungu anamwambia Musa, nitakapopita nitatenda 1, 2, 3. Ishara ya kwanza ni kupasua mwamba, na mwamba unapasuka bila nyundo, bila kutumia makatapila. Alafu utukufu wa Mungu unapita. Na leo utukufu wa Mungu utapita hapa. Wangapi wako tayari kuona utukufu wa Mungu lakini wasione uso wa Mungu? Na kuna wengi hapa wanaomba, Bwana, nataka kuona uso wako. Mungu anasema hakuna mwanadamu atakayeuona uso wangu atakayeishi. Wengi wanapenda kuona uso wa Mungu lakini hawako safi katika nia zao. Nimesema kanisa walikuwa pamoja wakiwa na nia moja, matendo makuu yakaleta udhihirisho. Haleluya! Leo Mungu ataleta udhihirisho wa nguvu zake. Ina maana gani leo tunaposema kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele? Aliyewahudumia watu kupitia Filipo ndiye atakayewahudumia watu walioko hapa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Haijalishi tatizo lako, haijalishi mateso yako, ili mradi usikie ukiwa na nia moja kwa ajili ya huyu Mungu ambaye akili zake hazichunguziki. Atatenda na yuko tayari kutenda kwa yule ambaye yuko tayari kumuonyesha utukufu wake. Haleluya. Jambo ambalo unatakiwa ulifanye kabla hujakutana naye Yesu, unatakiwa uanze kujiandaa sasa hivi katika kile ambacho umekisikia. Filipo anahubiri, watu wanasikiliza maneno ya Filipo. Utukufu wa Mungu unashuka kwa ajili ya kuponya. Viwete wanaanza kutembea, waliopooza miguu wanarejeshewa miguu yao, wafu wanafufuka. Uko tayari?
Uko tayari? Fanyia kazi kila ambacho Mungu amekuambia. Nia moja. Nia moja. Anza kuandaa moyo wako kwa ajili ya nia hiyo ambayo mimi nilionayo na lazima na wewe nayo, ili kuleta utukufu wa Mungu mahali hapa. Uanze kuhudumia watu. Lakini kama mtu ana ajenda yake kwenye kusanyiko hili, wewe umekuja kumuona Mwemezi anafananaje? Mimi huwa nashangaa, unaniona mimi mkate, mimi sukari, mimi mchele, wali. Mimi sihitaji unione na wala sihitaji unisifu. Wewe sikiliza maneno ya Mungu ambayo ninayatamka, uyaamini kwamba leo kuna matendo makuu ya Mungu yatakayoambatana ishara na miujiza kwa ajili yako. Tumesaza siku 21, siku 22. Leo ni tarehe 9. Bado siku 20 na ngapi? 22. Kuna mambo mengi hapa. Kuna vitu vingi vinaweza vikapita. Lakini maombi ya leo tutakayoyaomba, ukiwa umeandaa nia yako ya moyoni ya kuhakikisha unatamani kuona utukufu wa Mungu katika udhihirisho wake, itakuwa kama ulivyoamini. Haleluya. Unatakiwa umuombe Mungu hapo ulipo aweze kukuongoza na kukupitisha kwenye mazingira ambapo utukufu wake na uwepo wake vitaonekana au vitadhihirika. Wengi tunakuja makanisani, kwenye nyumba za ibada, tunabaki hivyo hivyo kama tulivyokuja na tunatoka kama tulivyokuja. Dry, dry, ukame. Mtu ndani ya moyo hana shauku ya kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Yeye ili mradi kaja akatupia sadaka au kaimba kamaliza, anaenda kunywa soda. Baadaye ukimuuliza ulikuwa wapi, anasema nilienda kanisani. Huji kanisani, umekuja kwa Mungu na ulikuja na Mungu. Ukimkutanisha Mungu wa kwangu na wa kwako, vyote vikawa sawa, nguvu itakayotokea hapo sio ya kawaida. Kila mtu lazima aje na Mungu hapa. Lakini kama unakuja na mambo yako, unatarajia umuone Mungu wa kwangu, sio rahisi. Mpaka wote tukunjuliane mioyo, tuwe na nia moja kwa ajili ya huyu Mungu ambaye anakwenda kutenda matendo makuu. Haleluya. Na ishara na maajabu na miujiza vitatokea. Pengine ulikuwa hujawahi kuona kwenye maisha yako kwamba kuna vitu vinaweza kutokea ambavyo sijawahi kuona. Sasa vinaweza vikaonekana kama una nia moja. Usifikiri wa Nigeria peke yao, usifikiri wazungu peke yao. Hata hapa, hata sasa Mungu anaweza akatenda, ili mradi tuwe na nia moja. Shida watu wanakuwa na hidden agenda, wana mambo yao. Anaingia kutumika na mambo yake, ana mawazo yake, ana mipango yake, ana siri zake. Amejificha kwenye masuruali, kwenye mashati, kwenye magauni. Lakini kama umekuja hapa, Mungu anauona moyo wako kwamba una uhitaji wa kuona utukufu wa Mungu na udhihirisho wake, matendo makuu yatakuwa ni. Kwa sababu miujiza ni haki ya mtoto wa Mungu. Maajabu na matendo makuu ya Mungu ni haki ya mtoto wa Mungu. Yaani ni kama chakula. Mtu anakaa anaomba, Baba, nataka kuona muujiza wangu. Muujiza hauji kwa sababu unauomba. Umejiandaaje kwa ajili ya huo muujiza? Uko tayari kuwa na shauku ya kuona utukufu wa Mungu? Ukishuka hapa, fanyia kazi kile ulichosikia. Nia moja, nia, nia, kisha muombe Mungu. Yesu anasema, nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
ili Baba yangu atukuzwe. Narudia. Nanyi mkiniomba neno lolote au lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Tafakari sana, neno lolote au lolote mtakaloliomba kwa jina lake, hilo Baba yangu atatukuzwa. Na mkiniomba kwa jina langu, hilo nitalifanya. Kila kitakachofanyika hapa si kwa ajili ya kumuinua mchungaji, si kwa ajili ya kuinua kanisa, ni kwa ajili ya Mungu atukuzwe ndani ya mwana aliyetumwa kwa ajili ya watu. Na watu hao watakapopona watamtukuza Yesu na Mungu atatukuzwa ndani yao. Mungu anachokitaka ni utukufu wake ujulikane duniani, na watu wote wajue kwamba tunaye Mungu anayetenda, tunaye Mungu anayetimiza ahadi zake kwa watu wake. Kama ameahidi leo, akuonyeshe matendo makuu. Ishara na miujiza ziambatane na matendo makuu, itafanyika kwa ajili ya utukufu wake. Na ndio maana nimesema ni lazima tuwe na nia moja kwa ajili ya kumuinua huyu ambaye anatenda, ambaye akili zake hazichunguziki. Tunatakiwa kupona hapa. Ukija humu usirudi mgonjwa, wala usijihakiki na kujisikilizia juu ya tatizo lako. Uondoke ukiwa mzima. Kama ulikuwa utembee, utembee. Kama ulikuwa na kitu gani kiondoke, kikuachie. Maana hujaumbwa na vitu, umeumbwa na Mungu. Na vitu hivyo ni wageni ambao wanataka wakusumbue. Leo tutawafukuza wageni wanaokaa humu bila kulipa kodi. Haleluya. Jiandae, ujiongezee maarifa ya jinsi ambavyo Mungu anakwenda kutenda matendo makuu. Kadiri utakavyotafakari juu ya mstari huu, mkiniomba lolote kwa jina langu, Baba yangu atatukuzwa. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Kwa hiyo yuko tayari kufanya, na yuko tayari kufanya ili Baba yake wa mbinguni apate kutukuzwa. Haleluya. Kwa mfano, umekuja hapo umebebwa, ukarudi nyumbani unatembea, ukarudi vidonda vyako vimekauka, itakuwaje huko mtaani? Asema ule ukweli. Wewe ulikuja na mang'ondi hapa, unaenda chooni masaa matatu, watu wanauliza huyu mtu mbona atokage, anazaa anafanyaje? Unarudi dakika 10 wanakuona umeshatoka. Mwenzetu siku hizi mbona unawahi? Unaambia acha, muache Mungu aitwe Mungu. Alichotenda hapa, nataka Mungu akushangaze leo. Haleluya. Kanisa la kwanza lilikuwa kwa idadi na lilikuwa na maongezeko ya kiroho na kimwili pia. Kwa nini kanisa la kwanza lilikuwa na maongezeko? Watu walikuwa na kusanyiko moja lenye nia moja lenye roho mmoja kwa nia ya kumuinua nani? Leo makanisani watu wanataka vyeo, sifa, kuabudiwa. Unaabudiwa wewe nani? Unaenda chooni. Asubuhi nimefundisha tunatakiwa kumwabudu Mungu peke yake, sio mwanadamu anayetakiwa kuabudiwa. Tunatakiwa kumsujudia Mungu peke yake, sio mwanadamu anayesujudiwa, wala mali wala vitu. Kuna mtu mwingine anataka awe mkubwa kuliko hata Mungu. Mchungaji anataka awe mkubwa kuliko Mungu, kuliko Roho Mtakatifu, hata neno la Mungu. Yeye analizidi neno la Mungu. Nisikia watumishi fulani wanasema humu hamna kitu, humu. Hivi Biblia haina kitu? Wao wanatumia nini? Si kiburi cha uzima. Hivi unaweza ukasema humu hamna kitu? Tena ili tunaweza kutupa, alafu baadaye wanachukua wanalisoma.
Kuna vijana wangu walinichekesha mwaka juzi ile, walienda wakafunga siku 60. Wakasema hivi, tunataka kumkomesha Yesu. Yeye alifunga siku 40, sisi ngapi? Siku 60. Wakaitisha mfungo. Wakasema tukitoka huko, yani humu njiani tutakuwa tunapita watu wanadondoka tu. Hakuna hata mmoja ambaye anamhubiri Yesu leo. Wote walishagaragara chini, wamegaragazwa huko. Kiburi cha uzima, mpendwa, kinaua. Palipo na matengano, Mungu hawezi kuruhusu maajabu na miujiza itokee. Haiwezekani. Mtakuwa mnaweka watu jela, rokapu, magereza, funga, omba, kesha, mnalala kwenye mikesha, Mungu haonekani ng'o. Mmesikia mama huyu amesema walikuwa wakifunga na kuomba na bado chumvi na maji yanatolewa ya upako, wakapakuliwa na hakuna majibu. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ndiko Mungu alikoamuru baraka. Baraka haziwezi kuja mahali ambako watu wametengana. Mungu hawezi kuonyesha ishara na miujiza hapa kama kila mtu ana la kwake, ana watu wake. Hawa wa kwangu. Una watu wewe uliwaumba. Humu hakuna mtu wa mtu, wote ni mali ya nani? Ukitaka kumuona Mungu, wewe ruhusu utawala wa Mungu ambaye ni mfalme ukutawale wewe pamoja na watu wote mlionao, mtawaliwe na huyo mmoja, msiwe na wengi. Haleluya. Kanisa lilikuwa na mtindo bora wa maisha wa kudumu. Ndio maana tumekuwa na zoni hapa. Kule kwenye zoni watu wanafundishana maneno ya Mungu, wanatoka wanaenda kushuhudia, wanaombea wagonjwa. Huko ndio kudumu katika fundisho. Na watu wanaenda zoni kwa sababu wanataka kuoa, wanataka kuolewa, hawataki kudumu katika mafundisho. Wengi wanakuja kuombewa lakini hawataki kudumu katika mafundisho. Hivi utaponaje usipoujali wokovu mkuu namna hii? Ili uweze kupona na milango yako ifunguke, ni lazima uende pamoja na wenzako. Ukubali kwenda pamoja na wenzako. Kama utaenda peke yako, huwa napenda kutoa mfano. Kwetu kulikuwa na mto una jina baya kidogo, unaitwa Ngono. Sio ngono ile mnayofanya. Sisi kwetu wanaita ngono, sio ngono nyie mnayojua. Ulipofika kule njiani ukajikata, tawi moja likasema mimi naenda kuungana na mto Kagera, jingine likasema mimi naingia ziwa Victoria, wakaita Kietema. Kietema maana yake wamegawanyika, huyu amepita kulia, huyu akaenda kushoto, akanyooka. Huyu aliyenyooka ndiye alikuwa sahihi, lakini huyu aliyejikata akaenda huku alijiharakisha. Ni sawa sana mtu ambaye anaenda kama hajatumwa au anaitika kabla hajaitwa. Na ndani ya makanisa tunao watu wa namna ile. Ufike wakati tuwe na mtindo bora wa maisha yetu. Watu wakikuona waone Mungu kwenye maisha yako. Wasione umevaa magauni, mashati, wamuone nani? Yaani mtu akikuona unatembea kabisa aanze kujua wewe ni mtu wa Mungu. Kabla hujaanza kuongea aone Mungu kwenye maisha yako. Aone utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Sio mtu aanze kuona unanuka, akuone una umaskini, akuone una shida. Na watu wengine wanapenda kutangaza shida zao. Kweli una shida, paka mafuta. Unaondoka umepauka hivyo hivyo na barabarani umepauka hivyo hivyo. Ukiwaambia mimi nimeokoka na sali mazao, hamna. Unanuka utusitusi. Tunaona kadiri walivyoendelea kudumu, ongezeko la waamini 3,000, Wakaja siku moja wakaokoka 5,000. Jamii ilikuwa bora zaidi. Leo hatuoni hata ubora wa maisha, mitindo ya maisha. Hatuoni ubora katika jamii. Labda kama wanakujua kama mchungaji ndio utaona wanaletewa wagonjwa, nao wanakuja kwa sababu wana shida, lakini hawaji kwa sababu ya fundisho. Idadi haiongezeki. Kanisa halikui, sisi wenyewe hatukui, tumebaki hivyo hivyo. Watu niliowaombea toka 2016 bado wanakujaga kuombewa hapa. Yaani mimi nashangaa sana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume chote kinaelezea jinsi Mungu alivyoonekana kwa wanafunzi wa Yesu. Sisi leo Yesu anaonekana, Mungu anaonekana. Shida ni zile zile, njaa ni ile ile, maombi ni yale yale. Nimwambia hivi, sisi hapa hatufungi. Humu humu kuna wanaofunga humu. Mpaka najiuliza hawa ni watu au ni mapepo? Usifunge. Nimekuambia mimi nimekufundisha, niliwahi kufunga nikataka kufa na sikumuona Mungu, nilikuwa mkavu. Unajua ukavu? Ukame hata wa kiroho, wa kimwili. Pesa sina, nimechakaa. Navaa nguo hazitoshi. Nguo za kwangu nilishona mwenyewe, lakini zikawa hazinitoshi. Nikivaa watu wananiona mzee, nimezeeka. Mpaka kichwa kimekonda, unaona mpaka mifupa huku. Kuna wanaolazimisha kufunga. Hiyo dini ya kufunga mnaitoa wapi? Funga maneno, funga mawazo. Funga maneno, funga nini? Watu wewe, tumbo hili linatakiwa liwekwe vitu bwana. Sema ule ukweli. Acha kuweka vitu humu. Watakupima wasema una michubuko ya vidonda vya tumbo. Wewe, sio vidonda vya tumbo, njaa imeng'ata, mafuta yameisha, mpaka inaanza kula ukingo. Humu ndani kuna wadudu wanaitwa njaa. Unaona vile njaa ni nini? Ni wadudu wako humu. Usipowapa chakula wanatafuna utumbo. Alafu utasema Mungu amenipungukia. Mungu siku hizi hanioni mimi, ameniacha. Umemwacha wewe. Ndio maana ameruhusu wale njaa wa kung'ate. Kanisa la kwanza walikuwa na nia moja. Na hapa nazungumza nia moja ili tutakapoanza kuomba, kama una nia moja kama nilionayo, ili nione utukufu wa Mungu kitenda kazi hapa, idadi ya waamini itaongezeka. Kanisa haliwezi kukua likaongezeka kama kuna watu wana mambo yao ya siri. Na umuwamo. Wewe sikiliza hata makanisa yaliyoko huko vijijini. Kila mtu ana maono yake. Huyu anataka aende kinyume nyume, mwingine aende kwa kichwa, mwingine atambae kwa mikono. Huwezi kufanya bila mafundisho ya mwalimu wako ukawa kinyume na mafundisho ya mwalimu wako ukapasua ukatoboa utoboe. Na huwezi ukakosa utii kwa mwalimu wako ukadhani Mungu atakusikia. Sio rahisi. Kanisa la Mungu linahitaji nia moja. Nia. Waimbaji mnapoimba, kuna siku moja mimi nitakuja kuunganisha kwaya iwe hii, na najua wengine watahama wakaanzisha makanisa ya kwaya nyingi. Nataka niondoe makundi na rangi rangi zilizoko humu. Tunatumia masaa mangapi hapa kwenye kuimba tu? Mtu akituzwa anaanza kuwa, unaona leo wimbo tulioimba kiboko wametutuza. Hatuna nia moja.
Na ukiwa niliwaunganisha Rebothi, Nuru Kwaya, nikawaunganisha na Urejesho. We, midomo hapa. Wakanuna. Sasa hivi hamuimbi. Si mmeona? Mlikuwa mnatupotezea muda. Tumeanzia kwaya vijana. Wako wanne, mara watatu, mara tawaunganisha na Inuka Uangaze. Sasa nifanyeje? Hawa watu hawachungiki hawa. Ninatoa mifano tu. Nimeunganisha praise hapa midomo. Kwani mnamuimbia nani hapa? Kuna mtu mwenye kanisa hapa yupo? Mimi siimbiwi kwanza, nakaaga huku nyuma, nyewe mnawaangalia kule. Basi nitakuja huku mbele mniimbie kama mnaniimbia mimi. Si ni kweli eti? Kanisa haliwezi kukua likaongezeka kama kuna watu wana hidden agenda, wana vitu vyao moyoni. Hatuwezi kuongezeka. Kanisa haliwezi kubarikiwa wapendwa, hatuwezi kubarikiwa kama kila mtu ana cha kwake kichwani. Huyu anataka aende hivi, huyu anataka aende hivi. Aliyeanzisha hapa kazi nani? Nani? Mungu ni mimi. Salinileta mimi akanituma akaniwekea vitu, na mimi nikaja nikawapa mkavikubali. Na hivi ndio vimewazaa ninyi, na hivi vitu vinavyoonekana ni mimi. Huwezi kukwepesha. Huwezi kukwepesha ukasema ni Mungu. Mungu wapi? Si nilikuja mimi, alinituma mimi kwa niaba yake. Bila kuja mimi maana yake wewe usinge kuwepo. Sasa leo wewe ndio ugeuke uwe Mungu sasa kwangu. Nianze kukuabudu. Mungu alimwambia Musa, wewe nitakufanya uwe Mungu wa Haruni, na Haruni awe kuhani wa jeshi la Israeli. Haruni ni mkubwa wa Musa, lakini Musa akawa Mungu wa Haruni na Miriam. Hebu jiulize, Mungu anatoa umungu wake anauweka kwa Musa ambaye ni mdogo. Mkubwa anakuwa kuhani wa jeshi la Bwana. Na waliponyanyua mkono wake kwa kumsema kwamba ameoa mwanamke Mkushi, Mungu akawapiga wote ukoma. Akamwambia huyo ni mtumishi wangu, tena ni mpole kuliko wanadamu wote waliwahi kuishi duniani, ingawa alikuwa na hasira. Haleluya. Ili kanisa liongezeke, likue, watu wapokee miujiza yao, watu wapone, matendo makuu yadhihirike, utukufu wa Mungu ushuke, ni lazima tuongozwe pamoja, twende pamoja. Mara nyingi tunatangaza vitu hapa, watu wanavichukulia kama ni vya mtu, lakini kinachohusiana na Mungu ukisikia we tii, kifanye uone kama utabarikiwa. Haleluya. Mambo haya yaliwezekana miongoni mwa watu waliokuwa wamekandamizwa, tena watu wasiokuwa wasomi. Iliwezekanaje Mungu akatenda? Ukiangalia wakina Petro walikuwa wavuvi, hawajaenda hata darasa moja, lakini Petro ameandika nyaraka. Aliyekuwa msomi alikuwa Paulo, lakini hao wengine walikuwa ni wavuvi tu wa samaki. Lakini iliwezekanaje Mungu akawatumia watu hawa? Kwa sababu walikuwa wamoja. Waliomba neno lolote kwa Yesu, kwa jina la Yesu, wote pamoja. Sababu mojawapo ya ishara na miujiza ya mara kwa mara kutoka kwa Mungu iliwezekana kwa sababu watu wale walijitambua kwamba sio wao wanaotenda, sio dini waliokuwa na wakati ule kulikuwa hakuna dini. Wao waliitwa Wakristo ambao ni wanafunzi wa Yesu, na wanakwenda mahali ambako wanasikia Roho wa Mungu anawatuma kufanya. Na walisema kwa mausia ya Bwana katika kila walichokisema, na wakitarajia kuona Mungu akishuka na utukufu wake ukishuka. Leo mtu ana mipango yake namna gani atakavyoombea watu wapone. Anaandaa mikakati ya kufunga na kuomba, kutafuta uso wa Bwana, hayaletagi majibu.
Biblia inasema wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wewe uwe tayari wakati unaofaa na usio, sio uanze kujipanga. Lazima tujipange, tuwe na semina ili tuweze kuondoka. Kwani unaandaa chama cha siasa hiki? Hawa ni watu wa Mungu hawa. Na ngoja nikwambie kitu ambacho nilijifunza mimi. Kitu ambacho nilijifunza. Mungu analeta watu kwa majira yake wanaofanana na majira yale, alafu anawaondoa na wapeleka sehemu nyingine. Hicho nilishajifunza na nikawafundisha, nikasema, mchungaji utakufa kwa vidonda vya tumbo na presha kama utakao unawaombea Wakristo wasihame au wasiondoke, utakufa haraka. Kwa sababu Mungu ndiye amewaleta. Umefika wakati anawatoa anawapeleka. Na anakowapeleka hakuambii kwamba anawapeleka wapi. We umati wa watu niliokuwa nafundisha hapo na batiza, leo uko wapi? Wamebaki wachache tu ili kutunza historia. Bwana Yesu asifiwe. Huko wanakwenda wanajifunza, wanafanya kazi. Kuna kijana alitoka hapa anaitwa Timoteo, na alikuwa anakaa humu kanisani mkimya humu, na hakuna mtu alikuwa anamjua. Siku moja akaniambia, baba, mimi naenda Dar, nimeitwa. Akaenda Dar Bunju, akapata uwanja, akanipigia. Sasa nataka kibali, nimeshapata eneo la kuhubiri. Mafundisho yote niliyofundisha hapa aliondoka nayo, wapendwa. Sasa hivi amenunua vyombo vya milioni 6 na jengo amejenga. Wengine wako humu wala hawajui wanafanya nini. Kwetu wanaita kule Yangiro, wanasema bui na bui, yani hujielewi, hujifahamu, uelewi kitu gani kinachoendelea. Ni mnyenyekevu yule kijana, huwezi kujua. Hata kanisani alikuwa hajulikani. Na wengine hapo watenda kazi naambia we nenda mahali fulani, anatuma wengine. Yeye hataki kwenda. Sababu mojawapo ya ishara na miujiza ya mara kwa mara kutoka kwa Mungu ilikuwa ni umoja uliokuwa ndani yao, nia moja waliokuwa nayo ndani yao, mafundisho waliodumu nayo. Hawakufanya vya kwao, walifanya vya Yesu. Waliomba lolote kwa jina la Yesu, hawakuomba lolote kwa jina la Mungu mwingine. Na leo ukitaka kuona ishara hapa zinatamalaki. Hata kwenye maisha yako, nyumbani kwako tu chakula kisipungue. Yaani ili maisha yako yaishi ya utoshelevu, yani chakula kiwepo, ukinai nyama, ukinai samaki, ukinai. Nakwambia hivi, lazima uwe na umoja, connection na mbingu yako. Kama wewe umesigana na mfalme wako na unasigana na watu, ngoja nikupe siri. Kama unataka kutoboa, kuwa karibu sana na mimi, usiwe kinyume na mimi. Sasa mmenyamaza kuniangalia. Sasa mimi nakupasulia sasa. Ngoja nishuke. Ukitaka kufanikiwa kwenye jambo lolote, wewe uliyeko hapa, lazima unisikilize mimi. Lakini ukiwa tofauti, hufanikiwi. Ukiwa tofauti na mafundisho yangu, mimi nafundisha hivi, unafanya hivi, sio rahisi ukafanikiwa. Biashara utafanya haitaitika. Lakini wewe nisikilize tu, hata kama mimi mjinga, hata maneno yangu ya kijinga jinga na kuambia wewe amini hivyo hivyo, utafanikiwa. Na hayo maneno sio ya ujinga wala sio ya upumbavu. Mimi ndivyo nilivyo ili nikupate wewe. Nitakupataje kama nisipokuwa mjinga? Mtume Paulo anasema kwa Wayahudi nilikuwa Myahudi, kwa Wayunani nilikuwa Myunani, kwa wasomi nilikuwa msomi, Kwa wenye hekima nilikuwa mwenye hekima, kwa wenye maarifa nikawa mwenye maarifa. Unajua kazi ya Mungu inahitaji unyumbulike, uende katika hali zote. Kama mimi nitajifanya navaa makoti hapa na bodyguard, sitawapata. Mtakuwa mnaniogopa tu. Lakini Mungu hamjui. Mnaniona mimi, mnaniogopa mimi. Aya. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hata sasa hamjaniomba neno lolote kwa jina langu. Ombeni lolote kwa jina langu, ili Baba atukuzwe. Mungu kama asipotukuzwa katika kile mnachokiomba, Yesu hawezi kufanya. Lakini kama kuna utukufu wa Mungu utaonekana, Yesu yuko tayari kufanya. Yuko tayari? Haleluya. Sijui mmenielewa. Mfanyeje? Lazima mniamini mimi. Kama mniamini, mnapingana na kile ninachofundisha. Mtakaa sana hapa, mtahama, mtaenda kuanzisha vichochoro vyenu huko, yatakufa, mtakufa. Mimi huwa sigombani na mtu. Mnione hivi hivi, mimi sigombanagi na mtu. Unichukie, uniseme, mimi nitakuangalia tu. Utakako kwenda kufia huko mwenyewe, sio mimi.